Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Amebarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana.
Maandamano yetu, na hasa tukiongozwa na dhamira hii ya namna ambavyo Yesu anaingia mjini Yerusalemu akishangiliwa kama Masia mwana wa Daudi. Tumeona anakwenda na anaagiza aletwe mwanapunda, mnyama ambaye ni mpole, mnyama ambaye ni mnyenyekevu, lakini kwa Wapalestina mnyama aliyekuwa na umuhimu mkubwa, aliyetumika hasa na wafalme wakati kukiwa na amani, na wakati wa vita walitumia yule mnyama mwingine ambaye ni mtanashati zaidi na ana mwendo zaidi, yaani farasi. Hili litufundishe pia, Yesu anapenda kuwafundisha watu kwamba yeye amekuja na amekuja kuleta amani. Hakuja kuleta mafarakano, hakuja kuleta mapinduzi ya kisiasa, bali watu waweze kutambua nafasi yake na waweze kujifunza kwake, na kwa njia hiyo ya upole, na kwa njia hiyo ya unyenyekevu, na kwa njia hiyo ya tendo la amani waweze kumgeukia Mungu na waweze vile vile kutoa haki, hasa wale watawala wa nyakati zile ambao hawakuwa wanatoa haki, mpaka hawa watu wakawa na kilio kikubwa namna hiyo, wakitaka kumpata mtu wa kuwakomboa na kuwaletea utawala mpya. Sisi tuondoe hayo ambayo ni mapungufu yetu ya kiroho, yale ambayo yanatunyima amani katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tukiweza kuyatenda mazuri na tukaweza kuwapokea na wengine kwa upole na unyenyekevu, basi mwenye akili na mwenye kuelewa na yeye atajifunza. Na ndiyo maana tunapoelekea sasa na maandamano yale ya Yesu yanapofikia Yerusalemu na kugeuka baadaye kuwa ni vita, sababu anakamatwa, anaingia katika mateso na hatimaye anauawa, lakini ufufuko unakuwa ndio kilele. Sisi nasi tusiwe sababu ya kuendelea kumsulubisha daima, bali tutambue baada ya Ijumaa Kuu pia kuna Pasaka. Baada ya mateso kuna ufufuko. Nasi tusibaki katika hali hiyo hiyo. Ijumaa Kuu inapita, tunabaki bado kwenye mateso hayo. Tunapaswa kutoka humo, tuwe viumbe vipya, tuwe na amani, tuwe na upole kama wa huyu Yesu mwenyewe, na tuwe na unyenyekevu katika maisha yetu, na hasa ya kuzifuata vyema amri zile za Mwenyezi Mungu, amri za kanisa, na kuishi kama raia wema. Tukiweza kuyatenda hayo, basi Pasaka itakuwa na maana na halitakuwa ni jambo au tukio la kumbukumbu tu, bali kumbukumbu yenye kuhuishwa na kuwa mpya, na sisi kuiadhimisha ikiwa mpya. Huyu mwanapunda kama tunavyokumbuka vizuri na kama alivyoona anashangiliwa sana akipita, lakini tukumbuke ni kwa vile alikuwa pia amembeba huyo aliyeagiza kwamba huyo mwanapunda aletwe kwake, na sio huyo punda aliyekuwa anashangiliwa. Wakati mwingine tunapokwezwa, tunapokuwa katika hali fulani, tunajisahau, tunaona sasa sisi ndio wenyewe. Tujifunze unyenyekevu, na hasa unyenyekevu wa Kristo, na tusijifunze ule ukatili ambao wakati mwingine Hata huyu anayepaswa kumbeba Kristo anakuwa mkali, anakuwa mkaidi na anakuwa mgumu kabisa katika kubadilika. Bali sisi tuwe na mioyo nyenyekevu ya kumwelekea huyo Kristo. Tutakapomwacha Kristo, tujue kwamba yatakayofuata ni mawe, ni mijeledi, na tutashindwa kufika pale ambapo tulitegemea kufika. Kuna msemaji mmoja alisema huyu punda baada ya kumfikisha Yesu aliona kwamba ile furaha bado, angetaka tena aishi katika hali hiyo, na hivyo akajitokeza mwenyewe anapita njia ile ile, na huko alipata viboko vingi na mawe mengi, kwa sababu hakuwa na Yesu. Alikuwa ameshamwacha na anataka sasa ule utukufu uwe ni wa kwake. Kama unapenda kuishi katika utukufu huo, daima umbebe Kristo ndani mwako, umbebe Kristo katika maisha yako, naye awe ni msindikizaji wako. Kama tunavyomshangilia, tumshangilie daima na tumuombe tunapoingia katika juma hili kuu, atusindikize, tujifunze fadhila njema kwake, zitusindikize katika safari nzima ya maisha yetu, ili hatimaye mwisho wa siku tuweze kufurahi pamoja naye katika maisha yale ya kule mbinguni. Haya ndugu wapendwa, tuwaige sasa makutano waliomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani. Katika jina la Kristo, amina.